Mimi ni mama wa watoto wanne, wavulana wawili na wasichana wawili. Wasichana wawili waliolewa, lakini baadaye ikakosekana, mmoja akarudi yuko hapa. Hao wavulana, mmoja yuko form 2 na mwingine ni huyo ambaye nimembeba. Kwa hivyo hapa ninashukuru niko pamoja na bwanangu, na hawa ni wajukuu wangu ambao leo wametembelewa siku ya leo. Mjukuu wangu Monica na Makanga Mwanyika, ninaishi nao hapa kwa sababu walikuja wakasponsiwa Green Garden Academy, ndio ninaishi nao.
My name is Monica Ganyai. I am in grade 3. I thank my sponsor for food, for uniform. I love my school.
Na Monica ninaishi naye kwa sababu huyo ni mjukuu wangu ambaye mama yake alipata mimba akiwa yuko shule, ndio nikamlea mwenyewe, nikabahatika ndio nikapata sponsor. Ninashukuru kwa maana nilikuwa ninamlea mimi mwenyewe na ilikuwa ni mzigo wangu. Mama yake alipata mimba akiwa ni bahati mbaya, lakini nashukuru pia nilipopata sponsored. Nimeshukuru Mungu zaidi kwa sababu najua kwamba ninasaidiwa. Mimi sijishughulishi na chochote, sina kazi yoyote, sina biashara yoyote. Mimi kazi yangu ni kulima shamba tu na kupanda vyakula vya wajukuu wangu, lakini sina kazi yoyote ambayo nimeajiriwa. Hapa ndio wajukuu wangu wanalala, Monica na Makanga ndio wanalala mahali hapa, vile mnavyopaona ndipo kwao ambapo wanalala. Kwa hivyo hivyo ambavyo mnaona ndio hivyo hivyo, hii ndio rumu yao na wanalala hapo kwa kila siku, wanalala wawili hapo, Makanga na Monica. Hawa ninashukuru vitu ambavyo wanapata kutoka kwa mfadhili, wanapewa chakula, wananunuliwa uniform, viatu, yani mahitaji ya shule yote, vitabu, kalamu, raba, yani vichongeo, rangi za kupaka viatu, rangi za kupaka vitabu. Yani nashukuru kila kitu wao wanasimamia.
And what we have learned that the grandmother is staying with her grandchildren here. There are so many, and she has tried to explain to us that most of our grandchildren have not attended the schools because of the family financial constraints.
Hawa watoto wengine hawa ni wangu kwa sababu ninaishi nao hapa, lakini ni wa wenzangu, lakini ninaishi nao hapa kama hawa ambao wameambiwa hawasomi. Mama yao alikuja tu juzi akaja akanililia kwamba mimi sina mahali kwa kukaa, kwa hivyo mimi nataka mahali kwa kukaa na niko na watoto